Ambapo Rais William Ruto ameshikilia kuwa serikali ya Kenya Kwanza haina mpango wa kufanya siasa kabla ya mwaka 2027, akieleza azma yake ya kuboresha uchumi wa taifa wakati huu Wakenya wanapitia hali ngumu. Akizungumza katika kaunti ya Mandera hii leo, Rais William Ruto amewaonya Wakenya dhidi ya kuwasikiza wakosoaji wake wanaofanya siasa za mwaka 2027, akisema bado ni mapema kufanya hivyo. Ziara ya Rais William Ruto eneo la Mandera imeingia siku ya pili hii leo, ikipaniwa kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mimi pia niko nyuma yake.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya? Kwani iko shida gani? Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera. Kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. You know? Tunaelewana? Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. And I promise you, hii kazi nitafanya. Hii nitafanya hii. Hii ya kubadilisha hii Kenya, I will do it. Yes. Kwa mapenzi ya Mungu, I will do it. Kwa sababu siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani?
Naye gavana